Okay. Nilikuwa natafuta wakati watu wengi sana walikuwa wananiuliza kuhusu habari yenu wewe ya Shaffie na Steve. Kwa nini we Koi bwana, we ni mkubwa, wewe unawaona hawa, wewe ni kaka yao, unaona wanapigana, wanafanya hivi, afu umenyamaza. Kimsingi hata mimi nilijua hata nyie wenyewe mtanifuata, mtaniambia bro, kuna moja mbili tatu inaendelea, tunaomba isiwe hivyo, kwa sababu sioni manufaa yoyote ya nyie kuwa na ugomvi. Yaani manufaa kisanaa kwanza, pili kireputation tu yenu kwamba mna ugomvi sasa, yani reputation gani mnaitengeneza kwa watu na nini, alafu nyie ni brand kubwa sana, nyie mmepambania hizi brand kweli kweli kufikia hapa, ni watu ambao mmepambana kweli kweli, sijui mnanisikiliza. Kwa hiyo hakuna manufaa yoyote ya kibiashara nyie kugombana. Mnaweza mkashindana kwa kazi, kama unaona Jomasa wanavyofanya vile na nani, wanaambiana kuhusu kazi zao kweli, ukiona wana sababu wana make sense kwenye kudiscuss habari ya kazi, lakini nyie mlikuwa mnagombana
Shaffie ndo alikuwa anavianzisha.
kitu ambacho hakimake nini, hakimake sense. Kwa mimi hapa ninachotaka kuwaambia leo ni heri kupatana kuliko kugombana.
Basi usiku
Kuna advantage kubwa sana ya nyie kupatana, kuna advantage kubwa sana ya nyie kusapotiana kuliko kugombana.
Steve basi ana shida, shida alikuwa nani Shaffie?
Mkibeba, hapa sitaki kujua nani ana shida, kwa sababu tukisema tujue nani ana shida, cha kwanza kabisa tukisema tuanze kutafuta nani ana shida, ndio shida itatokea kubwa zaidi,
Shaffie
Sawa sawa.
kwa sababu kila mtu atavutia upande wake, kila mtu atataka kuonesha jinsi gani yeye hakuwa na shida mpaka mmefikia hatua ya kugombana. Kwa kikubwa hapa mimi ninachokitaka ni nyie kupatana, namba moja. Namba mbili, kuendelea iwe mfano kwa wachekeshaji wengine. Ugomvi hauna manufaa yoyote. Alafu tusitafute kutengeneza mazingira ya kwamba tukiwa na bifu ndo tutaonekana sisi ni brand fulani hivi ambazo zinakinzana. Kazi zenu zikiwa zinakinzana zitakinzana tu huko juu, lakini habari ya nyie personally kuanza kuingia kwenye masuala ya ugomvi na nini, I make sense.
Sijui naweza kuingilia hapo kidogo. Mi kwanza iliniuma sana. Hawa watoto wamekuwa bila kiki yote, yaani wamekuwa wakubwa hivi kwa ajili ya kazi, sio kiki. Leo wanaanza kuleta msuka, yaani mpaka huko mimi mtaani nimepata aibu, watu wananiuliza mama, na wewe huku mtu mzima tufikiri utakuwa mlezi wa Cheka Tu kukemea anayoendelea, lakini unanyamaza. Kwa kweli iliniuma sana, na kama leo kweli kama kakao umewaita kuwapatanisha, mimi naomba nao walegeze mioyo wapatane kwa kweli.
na Shaffie ndo kuongea naye sana.
Unajua bwana, kwenye jamii tunayoishi, mi naomba niwakumbushe tu,
Shaffie
heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana Mungu.
Steve rafiki yake. Sawa sawa.
Heri wapatanishi. Yaani ukiona Ndaro na Nanga wanataka kugombana, usiingie katikati kutengeneza, kuchochea ule ugomvi ukiwa unaamini kwamba sasa hapa ndo kuna kitu kitatokea, kitu kitatokea. Hamna ugomvi wa kimungu. Hizi vita zote mnazoona, mnaweza nyie shetani akawa anawagombanisha nyie wawili just to kill your dreams. Auwe tu ndoto zenu, anawatengenezea nyie, mnaona kama ndo brand zenu zinakuwa na nini, kumbe anaua tu ndoto zenu. Kwa cha msingi nyie cha kupambania hasa ni kugombana na kutokuwa the same kila siku. Yaani Shaffie gombana kukua, Steve gombana kukua zaidi. Yaani we pambana na we mwenyewe. Je, angalia kwenye kioo, angalia mimi huyu na vita naye hataki kuwa the same. Jana alikuwa hivi, kesho anatakiwa awe zaidi, kesho awe zaidi, kesho awe zaidi. Nyie mnatakiwa mfike sehemu mfanye special ya pamoja, mfanye comedy skit moja ambayo itaenda duniani. Inaendaje kama mnaanza kugombana sasa hivi?
Sawa.
Haiwezi kufika huko. Kwa mimi naona isiwe ni issue ndefu sana.
kweli
Cha msingi ni hawa kupatana.
hapa wapatane, huyu aache msemo wa Steve aendelee nao kama kawaida.
Na sasa wewe kama mchonganishi
Sasa wewe Ndaro ukifanya no Ndaro hiyo ukifanya hivyo unataka mimi hapa sitaki kutoa conclusion ya msemo ni wa nani. Ninachotaka ni hata wakikubaliana msemo basi ni wa wote, ila wote waache ugomvi.
Waugane nusu nusu huo msemo, mambo yaishi.
Yaani waache ugomvi, waache kugombana.
Lakini
Huyu ndo anawachochea.
sio ugomvi.
Waache ugomvi.
Lakini hata ushahidi upo mwenye ushahidi.
Sasa tuseme haya, tuseme tufanye long story short. Tuseme hivi, wamekubaliana kwamba wote wameibiana msemo.
Ni msemo wa kwenu.
Lakini ushahidi upo unaonyesha toka mwezi wa ngapi?
Ushahidi wa nini?
Miezi kama 6 nyuma Steve alikuwa anasema yaani ameisha.
Ndalo.
Sio kama ugomvi bado upo. Si tuseme tu ameisha, lakini msemo ukija kung'ata YouTube kweli.
Alafu wewe ndio unaochochea
Ndalo,
Sio kwa
wenzako.
ndalo, ndalo.
chochea mimi.
Wewe ndio unaochochea.
Hujai kuona?
Yameisha, yani sio kama mimi na
Hatujakataa maisha, ila unarudisha tena kwamba eti msemo ni wa kwao.
Tulia. Hujai kuona vitu vinagawana nusu nusu?
Yaani ngoja niwaambie, ngoja sasa niwape elimu ndogo tu ya habari ya msemo.
Wanani?
Misemo inakuja na kupita. Tumesoma hadi kwenye Kiswahili ni misimu, si ndio?
Lahaja nini misimu hiyo?
Vitu vinakuja na kupita. Hata ukiking'ang'ania, usipersonalize vitu sana. Hivi vitu amini vinakuja na kupita. Either ni msemo wako au ni wa mwingine. Vyote hivyo vitapita. Je, mbeleni kama wewe ni kweli ni creative na huu msemo ni wa kwako au unaona kama unadhulumiwa haki yako, create mwingine.
Twanga mwingine akupate.
Alafu turahisishe. Sababu tuko kwa lengo la kusuluhisha hapa, ni jambo liende vizuri.
Ndio.
Na ni vizuri hata na labda wakaongea na labda Shafi mbele ya Buskoi, ya mama na watu wote hapa. Yaani sio kwamba ni lengo kuchongesha, ni kusuluhisha. Msemo ni wako ni wa Steve. Yaani tulisuluhishe.
Nyamaza, nyamaza,
Selo la nini?
Sasa wewe la nini hilo?
nyamaza.
Sasa Ndaro utakuwa unazingua.
Wewe una nini?
Mi naongea kitu serious ni mazani masiara.
Unatuvuruga.
Unazingua.
Yaani tu aseme ni msemo na nani?
Suluhisho tena msemo wa nani?
Unatuliza utulie.
Ndaro.
Eti, umeona?
Atakuja unajua
Watu wenyewe wamelaishana nika mioyo, lakini huyu
huyu anachofanya.
Washakubali. Huyu hapa ndo anamjekaga na huyu maneno huyu.
Huyu anachofanya.
Sawa koi.
ashakubali, japo Shafi kuna jicho baya baada analo.
Sikiliza.
Angalia vizuri.
Sikiliza, Steve anataka kuongea.
Ilikuwa alipo mama huyu.
Steve anataka kuongea.
Mi niseme tu nashukuru sana. Na mi sina shida. Kikubwa tu labda tunaweza tukatafuta tu kitu kingine tu cha kufanya. Niseme tu yameisha. Kama wewe umekalia tu hivyo, mi sina shida yoyote.
Awe shida, una shida nayo huyu.
Huyu mwenzako.
Ndaro. Ndio anayechochea shida.
Msemo basi.
Wewe hatuitaki maoni yako sasa hivi.
Tufanye tu yameisha ndugu yangu, yameisha.
Mwache, mwache Shafi ongee.
Au kutaka kusuluhisha muda wote.
Yameisha.
Umeona?
Sasa
Au kutaka kusuluhisha
wewe kamsikilize tena
Tunataka
muda wote.
sio msemo, tulieni ni
kushangilia tuzo yetu.
Sawa.
hapa
Msemo.
Leo tunapanda kwenye
Tupo na matuzo.
Tupatane tushangilie tuzo yetu mama.
Show utaua.
Tumalizaneni sasa.
Yameisha. Sio lazima tuseme mwenye msemo.
Hatutaki maoni yako. Hatutaki maoni yako.
Sio tuseme mwenye msemo.
Steve, mbona unaenda kama bado una hasira?
Hatutaki maoni yako.
Poa, sio tafuta vitu vingine Shafi, wewe tafuta vitu vingine, sio lazima huo msemo tu.
Yameisha. Yameisha. Yameisha.
Sasa wewe kamsikilize huyu hapa.
Ndaro ni mpumbavu, eti tafuta kitu kingine.
Steve njoo.
Yameisha.
Lakini ukweli wa Tanzania wanajua Steve. Hizi ni nini?
Hii mikate.
Weka mikate. Ongeza. Wa mwisho kidogo, ongeza kidogo. Okay.
Tambi.
Hizo ni tambi.
Ndio.
Kweli? Basi weka. Okay. Hakuna sehemu niliyoluka.
Hamna.
Hii supu narudi hapa. Hizi nini?
Chapati
Za maji, za mafuta.
za mafuta.
Weka. Ongeza. Ya mwisho. Hiki hivi ni nini?
Hizo ni sausage.
Sausage.
Ndio.
Weka ishi. Weka, kuna izuia idondoke. Ongeza. Ya mwisho. Na hiyo vipande vipande.
Hivi ni viazi.
Weka. Tena. Tena. Ni manini?
Haya ni mayai ya kuchemsha.
Ya kuchemshwa. Ondoka. Weka mayai. La mwisho.
Tena
La mwisho. Hivyo ni vinini?
haya ni magimbi.
Magimbi.
Weka hapa hivi. Hivi ni vinini?
Hizi ni keki.
Ah, keki. Weka. Hii nini?
Hayo ni machungwa.
Hebu shika moja. Ni matamu?
Sana.
Usiweke kwanza, lishike moja mkononi. Lishike mkononi kabisa. Hebu tusikie, nataka nisikie. Weka. Okay. Amna nipoluka.
Hamna.
Njoo. Nitolee bakuli hapo hivi. Wai, nachoka, nachoka dada. Unanimwagia. Okay. Okay. Hiyo ni nini?
Haya ni maziwa, hii chai ya rangi.
Chai. Kikombe sana shikaje hapo. Niletee kikombe nikuonyeshe. Weka hapa juu hivi. Nimiminie chai. Alafu kile ni nini dada?
Hivi ni vitabu.
Ni?
Vitabu.
Dada samani, naomba unibebe na vinaenda visoma. Niwekee pale mezani kwangu. Sawa. Ama nicholuka?
Hakuna.
Poa, niletee hicho kitabu nasomea huko.
Kaka.
Eh?
Haturuhusu kuchukulia mtu.
Huo ni mwehu, unamchukulia mtu.
Kaka.
Ni mwenyewe huyo mtu.